Bwana, harakati zinaendelea. Sisi lengo letu ni kupata uhakika wa haya mambo, kwa sababu tumechoka sana, alafu inawezekana wewe umejiuliza sana. Nimekutana na mzee. Mzee, heshima yako bwana.
Asante sana.
Bwana mzee, sisi tuna swali moja hivi tusaidie. Kati ya uchawi wa zamani na uchawi wa sasa hivi, upi ulikuwa hatari?
Hatari wa zamani.
Kwa nini zamani?
Wa zamani bwana, mtu akisema nakutoa mshipa, nakutoa mshipa kweli.
We.
Ah, kabisa kabisa.
Kwa zamani ilikuwa mna kutembea na mke wa mtu?
Ah, ilikuwa hakuna, hakuna. Hakuna, hakuna kabisa.
Kwa sasa hivi ndio tunaona watu wanatembea na wake za watu.
Ndio maana vijana wengi sasa hivi watembea na wake za watu na nini, wizi wizi unakuwa mwingi. Kwa sababu uchawi sasa hivi hakuna, uchawi ni zamani.
Uchawi umepoa.
Sasa hivi umepoa. Wale vigogo wenyewe sasa hivi wengi wamefariki.
Bwana
Kwa hiyo waliobakia sasa hivi ni wajukuu, watoto.
Aha.
Kwa hiyo hawajachukua 100% ule utaalamu.
Aha. Kwa hiyo zamani unataka kutuambia zamani ilikuwaje? Kwani wa zamani ulikuwaje na sasa hivi kwani?
Wa zamani ulikuwa bwana akikwambia bwana jua ili utaliona ni kweli ulioni.
Bwana we.
Kabisa. Lakini kwa sasa hivi hamna kitu.
Kwa zamani walikuwa wanapika wenyewe.
Wanauchemsha wenyewe. Wanakwambia bwana wewe kijana ili umetembea mke wangu ili jua ili sasa hivi ni saa 6 magharibi huoni.
Wewe kula chuma hiyo.
Na ni kweli kabisa huoni.
Yaani kabisa.
Lazima ufariki.
Tushazika wangapi hicho kipindi kwenye kumbukumbu?
Ah, wengi sana. Mimi nishakumbuka kama sio chini ya watatu wanne.
Ah, kwetu tumeroga sana.
Sana sana sana.
Hatari.
Hatari inatisha.
Watoa watoto ni balaa. Oya.
Bwana huyu ananikumbusha mbali sana huyu.
Hebu wapi hapo mbali wapi unapokumbuka ndo nataka tupate point hapo.
Ah, nakumbuka kati niko kijijini huko. Sehemu moja inaitwa Mnyuzi, ilikuwa vitu kama hivyo vipo.
Bwana we.
Vipo vitu kama hivyo. Mtu kutembea na mke wa mtu unaweza ukaulizwa ukakataa, basi mzee akwambia bwana wewe sasa mimi nitajua la kufanya.
Kwa zamani ilikuwa tukifumaniwa tunakubali.
Mambo mawili. Ukubali, unapokataa mzee ina maana afanye mambo anavyotaka.
Kwa zamani ulikuwa unakubali unakataa.
Ah, sasa nategemea sasa kibano umepata kibano namna gani?
Kwa bila kibano tunaruka.
Bila kibano unasoma mtu mwenyewe naye. Ukiona
Oya, zamani tukifumaniwa tulikuwa tunaangalia na uwezo aliyefumania wewe. Kwa mzee, sasa hivi mambo yamekuwa yamebadilika, wizi mwingi, uongo mwingi.
Tena uongo ndio mwingi kupita maelezo.
Eh bwana.
Na uongo mwingi sana.
Mzee, tukumbushe jina hapa mwishoni.
Mimi naitwa Kasim Ali Solile bwana.
Kasim Ali Solile kwenye kipaza wewe. Usijisaulishe wewe, uchawi upo ila muamini Mungu. Oya, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, alafu usiwe snitch, share basi. Tukae humo. Rascol TV ndo habari ya mjini yani. Chao.